Kuna kipindi fulani nilialikwa Arusha, kanisa la Ngurumo ya Upako kwa Nabii John David. Nilipofika pale nikasikilizishwa ngoma yake ya hip hop ambaye alirekodi mwaka 89. Nilikuwa sijui, nikasema ina maana, kwa sababu nilikuwa naamini mimi ndio muasisi. Nikakuta kuna watu walihasisi huu muziki lakini hawakufanikiwa kuufikisha sehemu ambayo sisi tuliifikisha. Kwa kipindi chao na changamoto zao sizijui, ila naamini walijaribu kwa wakati wao. Ila mwaka 2000 ndio muziki wa gospel hip hop ulianzaanza kusikika kwa ukubwa na ndio ulianza kutukutanisha. Nakumbuka 2001 ndio ilikuwa mwaka niliyokutana na mtumishi wa Mungu Rungu la Yesu akiwa na Baltazar Paul. Tulikutana pale Sinza, Sinza Christian, ilikuwa ni kanisa liko pale Kumekucha Sinza. Kuna mtu alikuwa ameandaa, mganga mmoja alikuwa ameandaa semina, na sisi tulikuwa tumeenda pale kutafuta nafasi ya kuimba. Mimi nilikuwa namfahamu Baltazari na Baltazari alikuwa anafahamiana na Rungu la Yesu. Baadaye tulikuwa vijana wadogo sana. Kitu kilichokuwa kinanishangaza na kunivutia kwa Rungu la Yesu, mimi nilikuwa naimba nyimbo zile za kigumu. Nilikuwa naamini hip hop ni ugumu, ni kuongea maneno yenye ukakasi, kukosa adabu, mtu akikuzingua umzingue. Lakini nikakutana na Rungu la Yesu, alikuwa na hekima, yaani kuna misamiati alikuwa akiiongea inaniingia hadi moyoni. Nikajiuliza huyu mtu ni nani? Baadaye nikaanza na mimi kutafuta hekima ile ya kuongea. Unajua kitu kama sio chako unaharibu. Nikajikuta badala ya kuwa na hekima unakuwa mjinga. Nikarudi kwenye uhalisia, sema amen. Baadaye ile unit kati yangu na Rungu la Yesu tukaja tukakutana, tukaungana tena na mtumishi wa Mungu anaitwa Zangina Shenan Zangina ambaye sasa hivi ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Morogoro. Tukawa tunafikiria ni jinsi gani tuweze kuupeleka huu muziki mbele, lakini kipindi hicho tulikuwa tunazunguka kwenye makanisa kutafuta nafasi ya kuimba. Enzi hizo hip hop ilikuwa ni kinyaa, mziki wa hip hop ulikuwa ni upuuzi, mziki wa hip hop ulikuwa unaonekana kama ni starehe ya wavuta bangi waliokuja kuliharibu kanisa. Tulikuwa tukiingia kwenye makanisa kama hivi, hampewi nafasi, na unaweza ukasema mimi ni mwimbaji, naomba kuimba. Ukianza kurap unazimiwa mic. Ndio maana juzi nilikuwa nafuatilia interview ya watumishi wa Mungu kwenye redio moja, wakawa wanaulizwa mna changamoto gani sasa hivi? Sasa hivi hip hop haina changamoto, tuko mbali sana. Haleluya! Kuna watu wanaendesha magari kwa ajili ya mziki wa hip hop. Kuna watu wanaitwa mpaka Ikulu kwa ajili ya mziki wa hip hop. Kuna watu wanafahamiana na viongozi wakubwa kupitia mziki wa hip hop. Sasa hivi changamoto hakuna. Changamoto ilikuwepo mwanzo. Tumetembea sana na Bwana Rungu la Yesu, Baltazar Paul, Peter Barnes, tumetembea sana kutoka Mwenge mpaka Mikocheni B pale kwa Mama Rokata, tukilazimisha kupata interview. Naweza naambiwa kipindi kile rafiki yangu George Mpela ndio meneja, naambiwa fikeni hapa saa 7. Mnafika saa 7 hadi saa 12 hakuna kilichotokea, mnarudi tena mnanung'unika. Lakini kwa kipindi kile tulihesabu kama ni mateso, ila ni Mungu alikuwa anatuandaa kwa ajili ya wakati huu. Sema amen. Leo kuna mtumishi wa Mungu kama Apostle Nick Shaboka anaheshimika hapa mjini, lakini Apostle Nick Shaboka ukimpekua ni mwana hip hop yule. Na tena mimi tupange appointment, mtumishi wa Mungu mwenyekiti, twende ofisini kwake tukachukue hela kwa lazima, awe anataka ama hataki, kwa sababu chimbuko lake ni nini? Ni hip hop.
Najua nimekutana nao Arusha. Kwa huu muziki hauna changamoto kwa sasa, ila tulipotoka kulikuwa na changamoto kubwa. Sasa tulipo ni wapi? Tulipo tuko hapa katika platform ya TAGOHI, Tanzania Gospel Hip Hop Unit. Hii TAGOHI ni platform ya kuwakutanisha watu wa hip hop. Siku moja nilikuwa kwenye group la WhatsApp la waimbaji wa nyimbo za kawaida, wakaanza kulaumu, oh, kwenye matamasha yenu hamtupi nafasi ya kuimba. Lakini sisi wakitunyima kwenye matamasha yao tunakaa kimya kulaumu. Sasa hii ni platform ya kuwakutanisha wana hip hop kwa ajili ya kutambua vipaji vyao, kujua huduma zao na kuwaandaa kwa ajili ya utumishi ambao Mungu amewaitia. Kwa sababu mimi siamini kabisa, mwenyekiti Rungu la Yesu haamini kabisa, na kabineti yote ya TAGOHI hatuamini kabisa kama kuna mtu ambaye atakuwa anaimba hip hop na Mungu akawa amemuita kwa ajili ya kuimba hip hop pekee, bali hii ni chapter 1. Chapter inayofuata utakuwa nabii, utakuwa mtume, utakuwa mchungaji, utakuwa kuhani. Sasa ili usiharibike hapa njiani, ndio tumetengeneza platform ya kutukutanisha. Kwa hiyo hapa TAGOHI watu wa kwa Kuhani Musa wapo, wako kwa Mwamposa wapo, wako Maboya wapo, wako Jode, yani wa TAG, wa EAGT, wa dini zote wanakutana hapa kwa sababu ajenda yetu ni mziki wa kizazi kipya unaomhubiri Yesu Kristo. Tukutane, tushauriane, tuleane, tunoane kwa ajili ya utumishi mwema ambao Mungu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata siku moja hautakuja kukuta platform ya Tanzania Gospel Hip Hop anasimama mtu anaanza kuponda utendaji kazi wa mtumishi yoyote. Hatujaitiwa hilo, tumeitiwa kuandaa vijana kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Na yale mapungufu atakayoyaona kwa watumishi wengine, hayo utashughulika nayo kanisani kwenu au Mungu mwenyewe, ila hapa kila mtumishi anaheshimiwa na atapewa heshima yake kama inavyotakiwa. Sema amina. Tulikuwa tuna kundi inaitwa Dotcom Generation ambao nilikuwa naimba mimi na Apostle Nick pamoja na Apostle Elia Mwambamba, na yeye yuko Moshi ana kanisa, nisahau kumtaja. Tulikuwa tunaimba kwenye mikesha, tunapewa nafasi tunaimba. Ndio maana nikifikaga hapo namshukuru sana Apostle Maboya. Bila huyu mzee kipaji changu kingekufa zamani sana. Yeye alikuwa ananitolea machungu, ananipa nafasi kwenye mikesha, kwenye madhabahu yao naimba. Lakini ilifika hatua unapewa nafasi lakini watu hawakuelewi. Nikaona ngoja niachane kwanza na muziki, nifanye mambo mengine. Nikashauriwa, hebu jaribu kuimba nyimbo zile laini laini za kibali. Nikamkubalia mama yangu mchungaji, nikaanza kuhudhuria mazoezi ya kwaya. Sasa siku moja kilichonikimbiza, mwalimu alitolewa Morogoro kufundisha kwaya pale kanisani, akasema haya, fanyeni mazoezi, imba Hosana. Akasema sasa nilivyo, akasema hapana, mdomo usiuweke hivyo, uweke kama yai, fanya hivi. Nikafikiria Billman mbona aweke mdomo kama yai na nyimbo zake zinaenda. Nikakimbia kwenye kwaya nikarudi huku, haleluya. Lakini katika ugumu wote huo bado Mungu ametutokezea na kutufikisha hapa tulipo na anatupeleka mbali zaidi. Sema amen. Malengo ya muziki wa gospel hip hop sio tu kuishia kufanya matamasha kama hivi, sio kuishia kwenye Gombo Festival. Hapa tunapimana, tunaangalia kipaji cha huyu kinafaa wapi, kwa sababu kuna mwingine nyimbo zake zinafaa kwenye matamasha ya kusifu na kuabudu, ingawa ni ya hip hop, na mwingine nyimbo zake zinafaa kwenye mikutano ya nje. Kwa itakapofika hatua tukawa tunaandaa mikutano ya nje, semina na makongamano mbalimbali, tunajua kwenye nafasi hii tumweke mtu fulani, kwenye nafasi hii ya kuabudu hapa tumweke mtu fulani, kwenye nafasi ya uinjilisti tumweke mtu fulani. Kwa tunapimana na kufahamiana vizuri ili tuweze kupeana nafasi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuna malengo ya kuwa na media.
Ambayo itatoa kipaumbele kwenye miziki ya vijana ambayo inamtukuza Yesu. Naposema miziki ya vijana inayomtukuza Yesu, yaani usije ukafikiria ni ile mtu unakuja haujaokoka, haujajazwa Roho Mtakatifu, unakuja kuimba, umetaja tu Yesu anaweza nini nini nini, wakati ndani yako hauna Roho wa Mungu, utapewa nafasi. Wewe ukija tutakushepa. Ndio maana mwenyekiti aliyotangulia hapa ameuliza kwanza ni wangapi ambao hawajaokoka. Kwa TAGOHI ni sehemu kwanza, ni platform ya watu waliookoka, waliojazwa Roho wa Mungu na wenye malengo ya kumvunia Kristo roho. Kwa hapa tunaangaliana, tukienda kwenye movement za kinabii, tukienda kwenye movement za uinjilisti, tukienda movement za kichungaji, Leki anafaa wapi? Naona nyimbo zake ni za kutabiri tabiri sana, tunamweka kwenye makongamano ya kinabii. Amen. Sweet Ray anafiti wapi? Nyimbo zake ni za kumuinua sana Yesu, tunamweka kwenye uinjilisti. Makupa anafaa wapi? Nyimbo zake ni za kuombaomba sana sadaka, tunamweka kwa maaskofu. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Mungu anamwambia Gideon, nenda ukawapige Wamidiani, kusanya watu uende. Maandiko yanasema Gideon akakusanya watu 32,000. Mungu akamwambia watu wengi mno, wapunguze. Nong'oneza masikioni mwao, mwenye uoga ni nani? Ni Gideon akawanong'oneza, mwenye uoga ni nani? Maandiko yanasema wakaondoka watu 22,000. Ina maana kuna watu waliitikia, lakini wana mashaka moyoni. Kuna watu wanaweza kusema mimi ni TAGOHI, lakini wakati wa kujaribiwa utajiita TAGOHI, wakati wa kutikiswa utajiita TAGOHI. Yaani ukija katika movement za kimungu inabidi uwe tayari kwenye wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwenye heshima na kwenye kudharauliwa, kwenye kusifiwa na kwenye kutukanwa, kwenye utukufu na kwenye aibu. Useme msimamo wangu mimi sigeuki, lazima nifike pale ambapo Mungu amekusudia. Haleluya. Waliondoka watu 22,000 wakabakia watu 10,000. Mungu akasema tena, hawa nao ni wengi sana, nitawapima wapeleke mtoni nione jinsi wanavyokunywa maji. Baada ya Mungu kuwapima, waliondoka watu 9,700 wakabakia watu 300. Ina maana gani? Ina maana watu 31,700 walikuwa wameitikia wito wa kimungu, lakini walikuwa hawana moyo wa kufika na maono yale mpaka mwisho. Kipindi hichi ni maombi yangu na dua, wale wote ambao Mungu atawaleta wawe ni watu ambao Mungu amewakusudia tutakaofika nao mpaka mwisho. Haleluya. Na nikuhakikishie tu kwamba Mungu kuna mahali anatupeleka, na hii video kama mtaihifadhi, muhifadhi, itafika wakati tutaitumia kama unabii, kwa sababu kuna eneo kubwa la utukufu ambalo Mungu anatupeleka watu wa Tanzania Gospel Hip Hop.